Now there were four men with leprosy sitting at the entrance of the city gates. "Why should we sit here waiting to die?" They asked each other. "We will starve if we stay here, and we will starve if we go back into the city. So we might as well go out and surrender to the Aramean army. If they let us live, so much the better. But if they kill us, we would have died anyway." So that evening they went out to the camp of the Arameans. So that evening they went out to camp of the Arameans, but no one, not there. So that evening they went out to the camp of the Armenia, but no one was there. For the Lord had caused whole army of Aram to hear the clatter of weapons, chariots, sounds of great army approaching.
And galloping of horses and the sounds of the great
The king of Israel has hired the Hittites and Egyptians to attack them. We read again. For the Lord had caused the whole army of Aram to hear the clatter or the noise of speeding army and the galloping of horses, migurudumu, yani mulio wa farasi zikirukaruka, and the sounds of great army approaching.
had caused the
Jeshi kubwa limekaribia. The king of Israel has hired the Hittites and the Egyptians attack us. They cried out. So they panicked and fled into the night, abandoning their tents. Number one, abandoning their tents. Number two, all what was in the tent. Number three, horses, they were not in the tent. Number four, donkeys. Number five, everything else. And they fled for their lives. When the lepers had arrived at the edge of the camp, they went into one tent after another, eating, drinking wine, and carrying out silver and gold. And rudia hiyo. When the lepers arrived there at the edge of the tent, hata hawakuwa wameingia, they went into this one, into one tent, inside one tent after another, eating, drinking wine, and carrying out silver and gold, clothing and hiding it.
They went into one tent.
Finally, they said to each other, "This is not right. This is wonderful news. We aren't sharing it with every. In fact, the key thing, this is not right. These are good news. Wonderful means good. These are good news. And we aren't sharing it with anyone. If we wait until morning, some terrible calamity will certainly fall upon us. Amen. Revelation chapter number 21, verse 6 to 8. And he also said, it is. Hapana, tusome vizuri. Ikiwa tulienda shule.
And he said,
And he also said, "It is finished. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end.
Omega,
To all who are thirsty, I will give the springs of the water of the life without pay.
charge.
And all who are victorious will inherit all these blessings, and I will be their God, and they will be my people. But cowards," hiyo hii hapa usome na umakini. But cowards, iguoya ciothe. But cowards who turns away from me, or those who backslide, and unbelievers, wale wamekataa kuamini Yesu ni Bwana. And the corrupt, wale wanapokea hongo, like Kenya government, and the murderers, or abductors, and the immoral, those who practice witchcraft, wachawi, and Worshippers, devil worshippers, na wale wanafuata tumiungu. And the liars, wale wanasema uongo. Their home to the their doom is in the lake that burns with the fire and sulfur. This is the second death. Mungu bariki neno lako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hilo ni neno lake Bwana. Biblia inasema kuhusu kuwa ndani ama nje. Hapa nianze na nyuma, Revelation. Kuna walikuwa nje. Ile tuko na imewekwa hapo, ndio imewekwa hapo, ndio naanza kuhubiri nayo. Kuna wale wako nje ya Yesu, Biblia inawaita, lakini wale walimkataa Yesu, wale ambao yani they are believers, wakakataa kuamini neno la Mungu. Wale ambao wanapokea rushwa wako nje. Wale hawasikii neno la Mungu hata kanisani, mawazo iko mbali, wako nje. Bwana asifiwe sana. Wale ambao wanaua wengine kwa njia yote, na kuua tu sio kuua mtu. Bwana atukuzwe. Waweza kuwa uko kwenye nyumba ya Bwana, lakini maneno yako inaua watu, inawaua kiroho. Wewe uko nje ya ufalme wa mbinguni. Oh, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Biblia inasema na wale watenda uovu na wale wanaenda kwa waganga. Jua kanisa mingi zimekuwa na wateule, wanaenda kwa wachawi sana. Wengine kwanza wanaenda kwa Mungu wenu, awalikie wako zao, wao wako na pepo. Haijalishi wanaenda hata kanisa gani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema mtu yeyote anaenda kwa mchawi. Mtu yeyote anawenda kwa mchawi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wale wa wachawi, haleluya. Hivyo mnaenda. Unajua. Wale wote wanasema uongo, haleluya. Kwa hivyo hapa wote tumeokoka. Wale wote ambao hawaabudu miungu, haleluya. Haya, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana ni agocwo. Wale wote miungu ingine, nikwambie, miungu mingine hata kuinamia watu. Kuna watu wamefanyika kuwa miungu. Ikiwa wewe tegemeo lako ni kwa baba yako ama your uncle, wewe uko na shida. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ikiwa imani yako iko ndani ya mtu wa mzazi, akikufa wewe baraka zako, hata maisha yako utaisha na yeye. Bwana asifiwe sana. Hii ndio nilikuwa nikiona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema wale wote, haijalishi kama wanaosha kanisa, haijalishi kama ndio wanapeana Holy Communion, ikiwa mtu anaenda kwa mchawi, ako nje ya wema wa Bwana, na moto wa kuchoma utamwangukia in the name of Jesus. Wale wote ambao ni devil worshippers, devil worshippers wanatembelea makanisa, hata wengine wanataka kukaribia madhabahu na kuambia wataugua kwa moto unayeshuka kutoka mbinguni, na watakufa in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Maana wako nje. Wale kundi kubwa liko makanisani ni wale wanasema uongo. Baba yao ni Ibilisi, maana sauti yao na ile ndimi wako nayo ni ya Ibilisi. Hawajui kusema ukweli, wanadanganya wanadamu na kudanganya Bwana. Haleluya! Na wao watachomwa. Bwana asifiwe sana. Na siongei wale wako nje, hao already wamekatiwa. Naongea wale wako kanisani. Bwana atukuzwe. Mwathani agocwo. Haya, Bwana asifiwe sana. Kwa Hivyo ninakwambia waweza kuwa hapa kanisani na wewe uko nje, jehanamu ya kungojea. Usipobadilika, nakwambia huwezi ukapatana na Yesu, huwezi ukapatana na baraka za Bwana, maana uliamua. Bwana asifiwe sana, kuonyesha Yesu mgongo. Hey, uliamua kutoamini neno la Bwana, uliamini Bwana, wewe ni vita ya na watu.
Bwana asifiwe sana. Hebu nikwambie, ndio unaona Wakristo tuko na shida. Tunasema tunaamini Mungu, tunaamini Mungu, lakini Mungu haonekani akifanya kazi. Wewe uliondoka, the coward, wewe ni muoga. Wewe huwezi ukashuhudia hapa Yesu ni Bwana. Wewe unashuhudia wapi na unashuhudia ni nani Bwana Mungu wako? If you cannot testify in the church, then the God we serve is not your God. Hiyo Mwathani agoocwo. Haya, Bwana asifiwe sana. Ask your neighbor, Mungu wako ni mgani?
Unajivunia Mungu mgani? Haya, Bwana asifiwe sana. Muulize Mungu wako yuko hai? Maana ile miungu hayako hai, hayana uwezo. Bwana asifiwe sana. Hayawezi yakaokoa, hayawezi yakakomboa. Na ni vyema Biblia inasema hao watu wanafananishwa na mbwa.
Unajua kanisa nyingi mtaenda mwambiwe, mahianainio na kindu kiria kingi, ucio ni wana. Nĩ ngui, kiugo kĩrauga ngui, thoma ya Gĩkũyũ. Haya, Bwana asifiwe sana. Na tunaweka mbwa. Haya, Bwana asifiwe sana.
Mbwa hakulii
Mbwa hakai kwa dining. Hakulii nyama kwa dining mbwa. Hakulii ugali kwa dining. Haya, Bwana asifiwe sana. Ama yule wako hata yule unaita Jemani Jemani unamwekea kwa dining. Gũtirĩ ngui ĩheagĩrwo irio na kũu nja kũrĩa gũtarĩ. Haya, Bwana asifiwe sana. Haina starehe, imenyimwa starehe zingine. Bwana asifiwe sana. Nao wale hawajaamini Mungu, wao watafungiwa nje na mbwa. Starehe za mbinguni hawatazionja. Wewe ambaye unaamini na uchawi, unaamini unarogwa, Mwathani agocwo. Kwani Mungu wako hana nguvu? Unajua Mungu wako kweli? Wale wanamjua kama mimi Mungu wangu, siwezi nikarogwa na mtu yeyote. Na ujaribu uende hata utume maaccident, mimi siwezi nikakufa. I will live my full life. Arĩa mamenyanĩte na Mwathani wao marĩkaga maũndũ mothe na ũcamba na imarũmagĩrĩre tondũ Roho Mũtheru akoragwo thĩinĩ wao. Tũkamũkĩra hinya, tũkamũkĩra hinya, tũkamũkĩra hinya. Roho Ngai igũrũ ritũ, tũkamũkĩra hinya, tũkamũkĩra hinya, tũkamũkĩra hinya. Haijalishi kama uko kwenye jangwa. Matũraga werũ-inĩ matukũ 40 matekũrĩa na kũnyua, ũcio Mwathani wa kuma kũrĩ Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Unajua chorus tu basi, enda ujifunze hiyo ingine, na imekaa sana bila kujua hiyo ingine. Bwana asifiwe sana.
Ninasema wale wanajua Mungu, wachawi hawana nguvu, waweza pelekwa kwenye jangwa, mahali hakuna chakula, mahali ni wachawi wako, lakini Jehova atakusimamisha. Maana Yesu alisema, hasitaacha mtakatifu wangu atakuwashinda. Haleluya! Lakini wale wamemkataa Yesu wakasema ni upuzi kuokoka, wakasema ni ujinga kukaa kama neno. Waona wachawi, waona warogi, waona wezi. Haleluya! Wale na waongo watafungiwa nje na mshahara wao ni jehanamu. Watachomwa, watachomwa na moto ile haiwezi ikazimwa.
Ninakuombea, jiepushe na hiyo moto, jiepushe na hiyo maisha. Sema nakataa, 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 nakataa roho wa uongo, roho ule haumwamini Bwana, roho wa uchawi, roho wa hongo, roho wa uaji, roho wa devil worship, roho wa wale wanasema uongo, na ukataa, nakataa roho wale wanaoinamia miungu yakiwa kama wanadamu, yakiwa kama michongo, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, maana nimetambua wote watafukuzwa nje na watachomwa na moto, moto wa milele. Na hiyo ndiyo kifo ya pili. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuomba niondolee roho wa uongo, niondolee roho wa wale wasioamini, niondolee roho wa uchawi, niondolee roho wa devil worship, niondolee roho wa immorality, niondolee roho wa kuinamia miungu, niondolee, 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 niondolee kuanzia leo, niokoe, nioshe kwa damu yako, nibadilishe. Badilisha mawazo kwa neno lako, badilisha moyo wako kwa neno lako, badilisha moyo boma kwa neno lako. Natangaza fire, moto unayakamia, uchome kila uchawi, uchome kila idol god iliyowekwa kwa kitanda, ikawekwa kwa kitchen yako, ikawekwa kwa milango juu, na achilia fire, the fire of the gospel, moto wa neno, yaangamie, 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 hayatafanya kazi kwa maisha yako, kwa familia yako. Laana zote zivunjike, zivunjike kwa mafuta ya Roho Mtakatifu.
In Jesus name. Nakwambia wale watafungiwa nje si wale hawaendi kanisa, ni wale wanaenda kanisa kimutugo. Bwana asifiwe sana. Haya, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Wale wanajua Mungu wao, wanajua kanisa ni kisima, ni kisima cha maji ya uzima. Bwana asifiwe sana. Ni kisima na ni kiratheruka. Na ndio ulisikia watu wakisema Yesu niwe kĩthima kĩa maĩ marĩa me muoyo, ũngĩtwarana nake ndũngĩka. Na nyinyi ni watu wa mtaa hamuelewi lugha ya Kikuyu. Bwana asifiwe sana. Let me tell you, unapoamini wewe unajijua. Let me ask you, unajua wazazi wako walienda kwa uchawi ama ukasikia wakiongea? Nyosha mkono wako in Jesus name. Thank you, my sister. By showing or blessing of your heart, you are totally delivered. You will have no part in them. Yeah, God bless you, my sister. Wewe alienda. Haya, Bwana asifiwe sana. Bwana ni agocwo. Kuna wengine walikunywa gĩcai na sijui nini. Oh, nikiwa mdogo. Bwana asifiwe sana. Macio nĩmo mathũgũta marĩa makũgiaga. Ona ũkahoya ũkĩoyaga guoko na igũrũ. Mwathani agocwo. Dhambi ni dhambi. Kanisa nyingi zinasema ati niliambiwa na mtu ati kanisa la Deliverance iko na jina baya. Nakwambia niko na likae na jina baya. Hapa hakuna dhambi. Iyo mundu ekuigua ni kuria rithiaga ageka uria kwenda agathiĩ kũu wethiĩ in fact ona ndĩkũriricaga bishop atwĩre ũkamũririci thaa 4 ndũkanareke attend service ĩyo ĩngĩ tondũ no ũkorwo ena roho wa ngoma ahota gũthũkia ibada ĩyo ĩngĩ. Haya, Bwana asifiwe sana. Hapa ni utakatifu. Ikiwa ni Mungu aitwe Mungu, ikiwa ni miungu kuabudu miungu, kuabudu miungu. Ninakumbuka Daniel chapter number 3. Nebukadneza alitoa amri kwa sababu kulikuwa na waongo na kulikuwa na watu wanaendea Shadrach, Meshach na Abednego kichini chini. Ikiwa wewe unasimama na neno utaendewa kichini chini, utasema semwa. Na nashukuru kwa wale wananisema, wananiadvertise because they will see my God at work. Ni lazima waone Mungu wangu akifanya kazi. Haijalishi itachukua Mungu muda mgani, lakini ninajua kwenye mtaa huu Mungu wangu ataonekana. Watasema Mungu wa Mishogo ni Mungu. Waliendea kichini chini watumishi wa Jehova, Shadrach, Meshach na Abednego, wakamwendea kwa Ruto wa siku hiyo, wakamwambia yule hata niinamia. Na ninakemea roho ya kuabudu viongozi katika taifa la Kenya. Viongozi si wa kuabuduliwa, wao ni viumbe, sio miungu. Haleluya! Roho ya idol worshiping of the leaders na iende kuzimu by fire, by fire, in the name of Jesus.
Hey, Bwana asifiwe sana. Wakaenda kwa Nebukadneza wakasema, wewe ndiye tu wa kuabuduliwa. Uliona Nebukadneza akiwa creator, muumba. Haya, Bwana asifiwe sana. God is the creator. Wakasema hawa vijana wanasema wanajuana na Mungu wa Israeli. Sema kuanzia leo, si Nebukadneza alipanga hawa, kulikuwa na maagent. Agent zote na kutabiria in the name of Jesus. Wiki hii ubadilike or you die. If you are here as a devil agent, ninasema as a servant of God, ubadilike ama utazikwa six down. Haya, Bwana asifiwe. Haya, Bwana asifiwe. Nimeguthikwo na kutadanganywa magaturaona Yesu wapi? Sema ile watakaa na jehanamu na moto kwa ufiriti wa milele. Wacha kutadanganya watu ile. It's wrong, yani it is enough that preachers we have been cheating. Mundu okorwo ararĩ mũici auga arahũrirwo rithathi akĩiya. Alikuwa mwizi. Wacha kuenda kukufunika. Na mimi siwezi nikakufunika. Hapana. So never come to me ukifikiria. Kama vile hata saa hii nawaambia, ukitenda dhambi na kuambia achana na dhambi. Mshahara wa dhambi ni the lake of fire. Ni moto wa milele. Ndio unaona hata ngoma zingine zinakuliwa pole pole. Zinakuliwa na moto pole pole. Ndiposa watumishi wa Mungu kulipoandikwa barua, barua zile zote mumeandikiwa, I nullify them in Jesus name. Ikiwa wewe unaabudu Mungu wa kweli, haijalishi imeandikiwa nani. Iliandikiwa mfalme wa giza Nebukadneza, ikaambiwa ataandika barua na uamulishe, wewe ndiye Mungu wa kuabudiwa, na yule hata kuabudu utamuua na moto mara saba. Hii ni moto ya milele. Nebukadneza alikuwa na moto yake. Haisijali ni gani moto hiyo. Today the fire of God ndio inafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Akasema wachukuliwe wale wataabudiwa. Kwanza wakatumana. Asifiwe sana. Nakwambia wewe usiogope. My God, Bwana asifiwe sana. The God we serve is the living God. The God we serve is a killing God. The God we serve is a life giving God. Hallelujah. Wewe unaabudu Mungu mgani? Patricia, ni Ngai ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Wakaambiwa kuanzia leo kumesemekana kusiabudiwe mtu mwingine, wa kuinamiwa na kupigiwa magoti ni Mungu anaitwa Nebukadneza. Huyo ndio unaitwa, sikia akiitwa an idol worshipers. Kupigia mwanadamu magoti ni kuabudu, you become an idol worshiper. Uwe unaenda kanisa gani, uwe unaenda kwa Bishop Ng'ang'a, uwe unaenda kwa Bishop Mark, ikiwa unaenda kupiga magoti wasira ciana iheo pastor, you are an idol worshiper. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ikiwa God will not provide the one you serve, hebu akae. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Oh,
Idol worshippers. Lakini nashukuru Bwana kwa Shadrach, Meshach na Abednego, maana walikuwa wamemkubali Bwana, hawakuwa wametoroka Bwana.
Hata wakiwa Babylon, haleluya, uwe Babylon, uwe Maraba, uwe na Marekani, wacha Mungu aitwe Mungu. Anayefanya upumue, wachana aitwe Mungu. Anayefanya urauke asubuhi, wengine wakipelekwa mochari, hebu aitwe Mungu.
Wakaambiwa kuanzia leo piga magoti, piga magoti, haleluya. You are here. Hakuna ushirikina, hakuna spirit of devil or the idol worship. Haijalishi kama wale walienda walizikwa, haitafanya kazi in your life. The believer, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninashukuru Bwana kwa sababu Shadrach, Meshach na Abednego waliambia Nebukadnezar life. Mungu anaangalia watu wale wenye ushujaa. Ndio anasema lakini waoga wote. Pale imeandikwa waoga. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani, jirani,
ninakuombea sasa, Jehova akuondolee roho wa uoga ili useme ukweli, maana Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Na ikiwa unataka kupata uzima, ni lazima useme ukweli, maana yeye ndiye ukweli. Wakuue, wakutishe, sema ukweli, shangilia ukweli wa Bwana, maana utishwe usitishwe, ukweli utasimama.
Hey, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana ni agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tuwakwambie utakufa wale go. Enda uambie Pastor Mishumu alisema na alihubiri. And I am at, you are at my cover. You are living the whole life. Wetewe wapi na wapi ni gutura muturire mwega. You become a grandfather. Utaguzaguzwa today tiga rĩu ũreyenjithia. Rĩu nĩ ũgatũrekereria. Unajua ukifika miaka ingine utaziachilia. Tutoto tule tunauita guku guku, tunaguzaguza. Tunajiguzaguza, tunakuguzaguza. Unaona kweli guka ako na ndevu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Ninashukuru Bwana kwa sababu hapa kuna Meshach, Shadrach na Abednego anayeambia yani huyo pepo ambayo inaitwa Nebukadneza na mapepo yale yako Kenya, wanasema tunajua wa kuabudiwa ni nani, tunajua wa kupigiwa magoti ni nani, tunajua wa kuibiwa ni nani. Haleluya! Wakamwambia hatuwezi tukamwabudu, hatuwezi tukapiga magoti. Haleluya! Ambia jirani, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu kupigia wanadamu magoti, kuabudu wanadamu, maana najua wa kuabudiwa ni nani. Wa kuabudiwa ni Yesu, wa kuabudiwa ni Mungu Baba, muumba wa mbingu na nchi. Ndiye ukweli, ndiye uzima, na mimi ni mwana wake.
Wakati Nebukadneza alisikia hivyo, Bwana asifiwe sana. Ni kama vile unasikia people are getting abducted. Aliposikia hivyo, akasema, akawatumania, enda ushike hizo nyangalika. Ni heri uitwe nyangalika ya imani, maana unajua wa kuabudu ni nani. Bwana asifiwe sana. Wakaenda wakaambiwa, kuanzia leo nimekasirishwa na nyinyi. Nyinyi ni hata hamjakuwa wanaume, you are still boys, na mnalika huku hamwezi mkaniabudu. We nyinyi mnanijua mimi niko na kisima ya moto. Waambie, wakikwambia hivyo mwambie ninajua kuna kisima ilikuwa ya Nebukadneza, na ninajua kuna kingine kimeandaliwa wenye dhambi watachomeka milele, na umwambie na najua wewe utaenda huko usipookoka. Bwana asifiwe sana. Waliposema hivyo, Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Angalia jirani kama ako na roho ya uoga, mwambie be delivered in Jesus name. You cannot enter heaven if you are a coward.
No wage kuga ndakwĩra igũrũ rĩtingĩragwo nĩ iguoya, igũrũ rĩingĩragwo nĩ arĩa mena bunjo ta niĩ. Kũu tũraingĩra na haro buraka. Tutira Muriuki, hatupembelezani na pepo, tunaingia kupita na wao in the name of Jesus. Wakasema tunajua Mungu wetu atatuokoa kutoka kwa hiyo moto. Unasema ichomwe mara saba. Guza jirani, guza jirani, mwambie usiombee pastor. Hataki maombi leo, ukiniombea jana na mingi. Wacha kuinama unaniombea. I don't want those prayers. Now, enda uniombee baadaye. Bwana asifiwe sana. Wakamwambia sisi tunajua wa kuabudiwa ni Mungu na hatuogopi moto. Wakapewa history, moto umeua wengi, umekula wengi, na imeandikwa pale kwa hiyo moto, wale list ya wale wote wamekuliwa na hiyo moto. Wakasema we are not scared by that list. Hebu list ya wale waovu na wale wameuawa, yani isikushtue, unajuana na uzima. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mimi ni mchungaji wa kondoo, moja likipotea, mimi hulitafuta. Hiyo ni sisi tuliimba, basi naona kama haukukua. Ulimwengu utawachukia kama ulivyonichukia. A promise. Ulimwengu utawachukia mkisimama. Shadrach, Meshach na Abednego walichukiwa na wote. Bwana asifiwe sana. Hawakuwa na rafiki Babylon. Wewe unataka marafiki wa kupeleka wapi? Mwathani agocwo. Maadhiriti twĩtĩkie Ngai tũtigane na arata. Jesus will connect you with the best. Jesus will connect you with the prayerful. Bwana asifiwe sana. Wakasema huyo ndiye Mungu tunayeinamia, hatutishwi na moto. Wakatoa ushuhuda, tunajua atatuokoa kwa hiyo moto. Ninajua Mungu atakuokoa kwa hiyo moto.
Ninajua Mungu atakuokoa kwa huo uchawi. Ninajua Bwana ataniokoa kwa huyo laana. Ninajua Bwana ataniokoa kwa hiyo ugonjwa. Ninajua, najua, najua, najua Bwana ako kazini. Haleluya! Hajalala, anafanya kazi ya kutuokoa, ya kutuokoa. Wenye imani waseme amen. Wenye imani waseme haleluya. Sema najua Mungu yule ninayeabudu ako na uwezo na ako na nguvu za kuniokoa kutoka mikononi mwa watesi wangu, kutoka mikononi ya adui. Najua sitaangamia, maana Mungu ako na uwezo wa kuniokoa, wa kunitoa kwenye shimo mahali walinirusha, kama vile walirusha Shadrach, Meshach na Abednego. Najua Bwana utaingia kwenye moto, kwenye bonde, na utakemea mioto ya shetani, mioto ya watu, mioto ya midomo chafu. Najua Bwana utaniokoa. Shangilia Bwana.
Walitoa ushuhuda, ninajua Mungu, na natoa ushuhuda, najua Mungu atakuokoa. Si walidhani wataniua pale, nikaona kifo ina flash of a second. Nilipoona lade hivi nikaanza kusikia maombi iendelee kanisani, na nikasema kusiambiwe mtu yeyote, maombi iendelee kanisani. Nikasema sikuona accident, nikasikia nikisukumwa nikiwa na uchungu nipitie hapa. Pastor wakaniletea shida na Pastor Mugai. Hapana, hapana. I would have landed here. Mimi si wale wa kushindwa. Hapana. Mimi si wale wa kuogopa kuja ovyo ovyo. Mimi ni Job. I have the spirit of Job.
Hata ukiachiliwa, Mungu akipeana ruhusa, you must come out uking'arang'ara, ukimetameta. Wewe unakaa unakunja uso. Ninangojea soon and very soon kukuona uking'arang'ara, maisha yako ikimetameta. Hii Shadrach, Meshach na Abednego wakarushwa pale, ni wale waliwarusha ndio walikuwa wa kwanza kukufa.
Wale walikulaani watakufa mbele yako. Wale walikuonea wataondoka mbele yako. Wale walichukua boma yako wataondoka mbele yako. Wale walikuwa kwanza na moto, wale walienda kuwarusha, waliokuendea kwa waganga, I put them on notice.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ninatangaza wale walienda kushika muke atatu na muke jamaa ingĩ cina karamoka ũkanjĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩ kĩritũhire, gĩkĩ nĩ kĩritũhire. Reke ndĩkĩmũbange nĩguo weke atĩ Bwana asifiwe sana. Si wawine, si hawakuwa wakirushwa na hawakuwa na nguvu ya kutosha. Bwana asifiwe ni kii. Bwana asifiwe sana. Ikiwa you are in the spirit you come. If you are in the flesh you sit down. Bwana asifiwe sana. If you are in the spirit you come. If you are in the flesh you sit down. Athiĩ kwe. Hii ni Shadrach. Hii ni Meshach. Aikirie mũgeni au watu wa imani wakuje. Basi pastors kujeni. Ninaona kuna shida hapa. Mũndũ kĩrĩtwo hingo ciothe. Let me see whether they are in the spirit. Lakini makĩrute wĩra. Biblia. Ũrĩkĩnyitĩra mũndũ ũtarĩ na hinya. Bouncers, hawa ni bouncers wa Nebukadneza. Bouncer. Ni bouncers za Nebukadneza. Ũrĩnyitĩte ibuku ũinũke. Sasa hawa bouncer, nyinyi ni bouncer wa Nebukadneza. Amekasirika kama vile unakasirika. Amesema hii tu mtu wa Wahibrania tutakufa leo. Ninajua kumesemekana tena atakufa before time. You will live from today. It is cancelled. Wakasema you not finish your education. It is cancelled, you finish. Wakasema wewe you stay in the flesh. You are in the spirit from today. In Jesus' name. In the name of Jesus. Wakasema you are not getting a job. You are getting from today in Jesus' name. Lakini wanasema na wanafanya in action. Kuchukua bouncer warushe kwenye moto ili wakufie. Wamesema your death is today. Kuna watu wamesemekana death is today. Na kweli hii jamaa, these are spiritual guys. Hawa ni watu wa kiroho. Bouncer wanaamrishwa. Ni Bwana asifiwe sana. Na bouncers watakuliwa na moto kwanza because ni vibaraka, vibaraka za Nebukadneza. No, Bwana asifiwe sana. Ninatangaza vibaraka za wale wanakutesa zinakuliwa leo saa hii. Every altar is being now changed in Jesus name. Kwa hivyo sasa Nebukadneza ako pale anasema amurisha sasa, sasa chuma hiyo wewe sema moto uchomwe 7 times.
Moto uchome seven times, ongezwe moto kabisa.
Sema sasa, chukua hao Waibrania warushwe kwa moto.
Sasa chukua hao.
Wewe warushe hapo, warushe, warushe hapo.
Warushe, warushe. Lakini wale mabaunsa ndio walikufa, wakachomwa na moto, wakachomwa na moto, wakachomwa na moto, wakaangamia mabaunsa, wakaangamia. Bwana asifiwe sana. Wakaangamia mabaunsa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wakangojea wakufe, lakini Nebukadneza mwenyewe, maana alikalia kakiti ya juu, haleluya, akachungulia, akaona hawakuwa kama wale walikuwa, hawakukuwa kama wezi.
Amen. Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Wakawaona kwenye moto, wakitembea kwenye moto,
Tembea, tembea. Amen. Mwimbe, mwimbe.
wakaona wakiingia hapo, na mtu wa nne akaonekana.
Shangilia. Amen. Amen.
Yesu akashuka, Yesu akashuka, Mkombozi akashuka, wakaimba kwa moto, wakasifu ndani ya moto.
Amen. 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 Amen.
Nebukadneza akaona, akajishika kichwa, akasema wa wa wa, nilidhani watakufa leo, lakini wale pausa wangu ndio walikufa.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Natangaza saa hii mapausa wa Ibilisi wale wamekuwa wakikupatia maovu wanaangamizwa na mipango yao, ni wao wanaangamizwa.
Amen.
Uchawi huo utawaua, devil worshippers watawaua, umaskini utawaua. Haleluya! Mipango yao ya uovu itawaangamiza, maana ndani ya pale umetumbukizwa, Yesu ameshuka. Yesu Mwokozi ameshuka, Mkombozi ameshuka, amezuia moto, amekausha moto, moto wa uchawi, moto wa kuonewa, moto wa uganga unaisha nguvu sasa, waisha nguvu, moto wa laana, moto wa magonjwa waisha nguvu sasa, na Yesu ameshuka, Ponyaji ameshuka, Mkombozi ameshuka, anaonekana, anaonekana. Haleluya!
Nebukadneza akaokoka. Sema situmani tena, hebu nikimbie, hata ingawa mimi ni president, nikimbie. Akaenda akaona bodyguard lazima wafuate na yeye. Kauliza bodyguard, kwani wewe hata ingawa wale wengine walikufa, lakini tulirusha wale jamaa tulirusha wakiwa watatu, wewe unaona wangapi? Na macho ya kimwili wakaona wanne. Ninajisema wale walikutakia maovu wataona mtu wa nne, wataona Mungu wako, wataona Jehova.
Waliyekutakia maovu ni wakati wa kuona Mungu wako. Haleluya! Nebukadneza hakutumana tena, akaenda akaitana, Shadrach, Meshach, Abednego, muko hai ama mumekufa?
Kasema tokeni kwenye moto, ninaona ukitoka sasa, maisha yako ikitoka kwenye moto,
Ninaona ukitoka sasa, kazi yako ikitolewa kwenye moto, afya yako ikitolewa, watoto wanatolewa kwenye shimo ya uharibifu. Haleluya, haleluya! Your spouse anatolewa kwenye shimo ya uharibifu, maana Jehova ameshuka, Mwokozi ameshuka, Ponyaji ameshuka, wa baraka ameshuka. Shangilia mtu wa nne.
Mtu wa nne anakuja. Bwana asifiwe sana. Ikiwa unakaa na mume wako ama mke wako, chuna yeye mwambie, tuikarite nawe kwa ihinda inene, but the fourth man is coming. The fourth man has come. You are not the fourth man.
Anakuja sasa, amekuja na amekuja kazi kuokoa, amekuja kuweka wimbo mpya.
Natangaza a new song, ninatangaza a new testimony. Itashuhudia wa Babylon ya kwamba Mungu wa Meshach, Shadrach na Abednego ndiye Mungu wa kuabudiwa. Haleluya! Ninatangaza kwenye familia umetoka, watashuhudia Mungu yule unaabudu ndiye Bwana. Kwenye mahali unakaa watashuhudia ya kwamba Mungu wako ndiye Mungu. Haleluya! Waliyekubali tuteka yani kufanyia maovu
Watashuhudia kweli, we need is God. Nebukadneza akaokoka. Najua alikuwa mwenye mamlaka ya ulimwengu, asema hata bodyguard muokoke kwa nguvu. Bwana asifiwe sana. So there was great harvest of souls. Na ninatangaza in Jesus name, by signs and wonders. Kwa ishara na miujiza ile inafanyika saa hii. Wewe unaona pastor akihubiri, inua hiyo. By what is happening right now, watu wengi waliokudharau watajaribu kujipendekeza, wakija uwabariki, maana Mungu wako ni wa upendo, Mungu wako ni wa neema, Mungu wako ni wa huruma, na kweli ametenda. Ni kuona wataona Mungu wako. Na unajua from that day promotion, Nebukadnezar akasema wawe promoted, wafanyiwe governors. I decree and declare in Jesus name, ninatangaza kwa jina la Yesu promotion. Wewe umetolewa kwenye shimo la moto na sasa your promotion, receive it in Jesus name. Mungu sio kuwakomboa, waliwakomboa, walipandishwa cheo, na cheo ilikuwa sio ya mbinguni, ya ulimwengu. Kile ambayo umekanyagiwa, it is over now. Sasa receive it in Jesus name. Pokea katika jina la Yesu. Ipokee katika jina la Yesu. Hautakanyagiwa tena,
hautakanyagiwa tena. Kimeachiliwa, kimeachiliwa. It is an order from heaven that what belongs to you, receive it in Jesus' name. Pokea in the name of Jesus.
Wale nyangarika walikuwa wake wakaandika mabarua ya promotion, inaandikwa saa hii, inaandikwa saa hii. Waliona Mungu wa Nebukadneza, wimbo ikakuwa reality. Jesu agũranĩrio nĩngamwona, Jesu agũranĩrio nĩngamwona, Jesu agũranĩrio nĩngamwona. Tukaina na raika, tukainaga, tukaina na raika, tukaimba, tukaina na raika, tukaimba, tukaina mwako sinama, tutaruka na Yesu, tutaruka, tutaruka na Yesu, tutaruka, tutaruka na Yesu, tutaruka. Tutamwona na macho, tukaina na sifa, haleluya, tutaimba sifa, haleluya, tutaimba sifa, haleluya, tutamwona Bwana na macho, tutaruka, haleluya, tutaruka, haleluya, tutaruka, haleluya, tutamwona Bwana.
Amen.
Kwa kazi ya mikono wimbo mpya katika
Amen. Jina la Yesu.
Wanaume wanaachiliwa na concubines zile wanaweka karibose ketaribisa kanya wakarinasa wakakorogewa riboketereneshe wana hiyo haina nguvu tena. Ilikuwa ni ziwa la moto. Anarudi, anarudi, anarudi. They are coming, they are coming, running, they are coming. Yesu anawaambia come out, come out, come out.
Wanarudi, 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 wanaambiwa come out. Hey! Wanatoka kwenye ziwa la moto, wanapanda pamoja na Yesu, pamoja na Mwokozi. Haleluya!
Amen.
Sema my Father, my Father, natangaza, natangaza kuanzia leo sitaogopa shetani, sitaogopa wanadamu, bali nitakuamini
Sitaogopa shetani, sitaogopa wanadamu, nitakuamini kama vile Shadraka, Meshaki,
kama vile Shadrach, Meshach na Abednego walivyokuamini.
Abednego walivyokuamini.
Bwana ni asante, maana umeshuka, ninakuona Bwana ukizima moto, ninakuona ukiweka wimbo mpya, ninakuona ukiniokoa kwenye hiyo ziwa la moto, kwenye tanuri wa moto.
Bwana ni asante, maana umeshuka, ninakuona ninakuona ukiweka wimbo ninakuona kwenye hiyo ziwa tanuri la moto, na
Napata sasa afya yangu ya kuwa sawa, watoto wakuwa sawa, maisha yako ya kuwa sawa, hatima ya kuwa sawa. Bwana, natoka na wewe. Ni asante Bwana, maana umeniandalia meza za maadui zangu. Ni asante Bwana, kazi yangu iko kwenye meza. Napokea kazi, napokea mume wangu, napokea mke wangu, napokea watoto, napokea afya, napokea baraka kutoka kwenye meza yako Yesu. Ninakula na wewe, nanyosha imani na mkono wa imani, napokea, napokea Bwana kile niliibiwa kutoka kwa meza yako. Napokea my promotion kwa meza yako mbele ya maadui zangu. Ni asante Bwana, hakuna aibu tena, hakuna rejection tena. And this is my declaration. Na hili ndilo tangazo langu.
In the name of Jesus.
Jesus.
Haya, it is to receive it.
Amen.
Pokea kile walifikiria wakuue ili uishe. Mwambie nitanona, nitanona, nitakuwa na afya. Huku ninakuwa nyororo, maana si wanadamu, ni wanadamu hawana nguvu. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni ukweli, ni uzima, ndiye njia. Anaribasikorinesiketarina, anafanya kila kitu kiwa beautiful, anarembesha kila kitu. Utaisema, utaimba wimbo mpya. Shadraka, Meshaki na Abednego waliimba wimbo mpya, kasema najua mkombozi wangu